Shirika la SUPKEM wakiungana na shirika la CIPK pamoja na CICC wamejumuika nje ya msikiti Mbaruk kuongelea masuala mazima ya mgomo wa madaktari unaoendelea nchini humu. Akiongea na vyombo vya habari, mweka hazina wa shirika la CIPK Sheikh Hassan Omar amesema kwamba serikali inatakiwa kushughulika na njia zinazoweza kutumiwa katika kupunguza maambukizi ya ugonjwa huu wa corona na sio kujitosa katika masuala ya kisiasa wakati huu wa janga hili la COVID-19.
Majua Kenya na ulimwengu kwa ujumla tunapita wakati ngumu, wakati ngumu sana, wakati ambao kuna corona, kuna janga la corona. Watu wengi wamekosa kazi, watu wengi wamepoteza makazi zao, kuna wagonjwa wengi, kuna shida mengi, kuna Wakenya waliokufa na Wakenya ambao hali yao ni mbaya. Hivi sahihi wakati kama huu nchi nyingi watu wao wanashughulika kuwasaidia wananchi wao, vipi wanaweza kusaidia. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa kidini tunasema huu si wakati wa kushughulika mambo ya kisiasa na mamlaka na wadhifa. Majua Wakenya zaidi ya 900 wako na maradhi ya ugonjwa ya corona, hawana madawa, hawana usaidizi, hawana namna. Hivi saa hii madaktari wamegoma kwa sababu ya kukosa vifaa ya kujikinga kutokamana na hii janga. Manasi wamegoma kwa sababu ya hali kama hiyo, na wengine wamekufa na wamepoteza maisha yao. Tunashangaa sana viongozi ambao waliochaguliwa, badala ya kuangalia hali hii vipi watasaidia Wakenya, wanaangalia vipi watapata mamlaka, vipi watakuwa na cheo, vipi nitafanya nini baada ya mimi kumaliza muhula yangu. Hii ndio kazi ambayo inaendelea Kenya, ambayo inaonyesha ni ubinafsi na inaonyesha si sawa. Sisi tunashangaa sana wale ambao wanaimba nyimbo ambayo inaitwa BBI. Hatuoni kama kuna faida yote wala manufaa yote BBI. Hivi saa hii Kenya inataka kuangaliwa wagonjwa wanasaidiwa vipi. Angalia wale ambao wanakwenda kila siku, wanaenda kwa Mombasa Cement kuchukua mkate na kuchukua unga sima. Wanatoka wapi? Mombasa, kila sehemu wanatoka ili apate unga moja na apate mkate moja. Wanatembea masafa mrefu kuonyesha Wakenya shida walionao, badala ya kuangalia hawa ambao pengine Januari shule inafunguliwa, hawajui watoto wao watapeleka vipi na kazi hawana. Leo watu wanafikiria mambo ya BBI. Mimi nashangaa sana mtu kama Raila Odinga ambaye alikuwa anajiita mtetezi.
Aidha, Sheikh Hassan Omar amesema kwamba madaktari na watabibu nchini humu wameweza kugoma kwa sababu ya kukosa vifaa vya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu wa corona wanapowashughulikia wagonjwa hao na pia kukosa malipo yao kwa takriban muda wa miezi 6.
Raila juzi anawaambia madaktari vumilieni kwa sababu nchi haina pesa. Lakini Raila anasema mambo ya BBI kufanya kura ya maoni yuko tayari kutumia 14 billion. Hii 14 billion kwa nini isitumike kusaidia wagonjwa? Kwa nini Wakenya silishwe chakula? Lakini haangalii kwa sababu wanaangalia mamlaka yao. Kwa hivyo tunawaomba Wakenya, lazima tuamke, lazima tukatae. Hiyo si haki, hiyo si sawa. Madaktari wanavyofanya ni sawa, wagome ni sawa, kwa sababu lazima waangaliwe. Kenya tunavyoelekea ni vibaya, njia tunapeleka Kenya si sawa. Hawa viongozi wawili Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, mimi nataka niwaambie waogope Mungu, wajue kuna kifo, hii dunia haitadumu. Hivi mambo mnavyofanya si sawa. Wakenya wengi hawana raha, Wakenya hawana utulivu kutokamana na mambo haya. Kwa hivyo BBI lazima isimame. Nyimbo ya BBI isimamishwe, na mtu yoyote ambaye anaimba nyimbo ya BBI ni mtu ambaye hajali Wakenya na ni mtu ambaye hana kazi na Wakenya. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa kidini hatuungi mkono BBI, hatuko pamoja na wao, na kama tutapata watu wa kupinga, sisi tunataka kuunga mkono ya kwamba lazima wakataliwe, lazima wakatae Wakenya. Sisi tunashangaa siku za nyuma Raila Odinga na grupu yake walikuwa wakilalamika Ofisa ya utawala kutumika ni makosa. Walikuwa wakisema leo mambo ya BBI, machifu na DC na madio wanatumika. Hii ni haki gani? Hii ni usawa gani? Kwa hivyo sisi tunawaambia Wakenya, Wakenya lazima waamke. Lazima Wakenya waamke. Lazima tukatae ile mambo ambayo haiko sawa. Mambo ya BBI haiko sawa, ni dhulma. Wao wanasema lengo lake ni kuunganisha Wakenya. Hakika si kuunganisha Wakenya. Angalia ile vita ambayo imetengwa, wanapewa kina nani? Pesa wanapewa kina nani? Hakuna kuunganisha, bali ni kugawanya Wakenya. Kwa hivyo sisi kwa niaba ya viongozi wengi tunasema BBI lazima isimame. Kwanza tushughulike manzo mambo ya wagonjwa, tushughulike mambo ya madawa, tushughulike Wakenya tunaweza kuokoa vipi. Januari shule ikifunguliwa watoto wetu watakuwa hali gani? Kipia tunataka kuomba KEMSA, wale waliokula pesa ya KEMSA lazima washikwe. Sisi tunaomba, mara nyingi tunaambiwa mambo ya ufisadi na kukanywa ufisadi, lakini tunaambiwa kuna mabilionea kwa pesa ya KEMSA. Wale wamekula wajaza akaunti zao, na Wakenya wengine wanakufa kwa ajili ya kukosa panadoli. Hii si sawa. Sisi tunataka kuona walioiba, ambao baadhi yao ni viongozi wanasiasa ndani ya hizi vyama, lazima washikwe na wachukulie hatua. Hapo ndio Wakenya wataweza kutulia. Bila hiyo, sisi tunazidi kueleza Wakenya lazima wajue haki yao, lazima wajitetee haki yao.
Naibu mwenyekiti wa shirika la SUPKEM Sheikh Modhar Hithami amesema kwamba ufujaji wa mali ya umma umechangia pakubwa kwa kutolipwa kwa madaktari hao na kumuomba Rais Uhuru Kenyatta kusitisha suala hili la BBI linaloendelea nchini humu ili watu waangazie njia mbadala za kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19.
Sote serikali ipate kufahamu kwamba sisi hatukuridhika nayo. Tumwambia rais, wewe uliapa kiapo kwamba utailinda nchi hii, na mojawapo ni kuwalinda wananchi. Serikali imekuwa haina tena pesa. Wamechukua treasury juzi pesa za kuverify BBI. Piga kelele wataka 400 million kufanya verification ya forms za BBI. Jambo la kusikitisha sana. BBI ikiwa hakuna, hakutokufa mtu. Lakini madaktari wakiwa hakuna, watu watakufa. Twaweza kuishi bila BBI, bali tukiwa na BBI ndio mambo yatazidi kuharibika, itakuwa msege mnege. Kwa hivyo twawaambia solution ya nchi hii sio BBI. Solution ya nchi hii ni kuangalia zile essential services zapatikana. Madaktari ni lazima warudi kwenye kazi zao na sio kutishwa ati kuandikwa madaktari mengine, haitowezekana. Mtawaandika hamuna pesa, mtawadanganya watu wengine, hawatodanganyika. Kwa hivyo tuwaambia serikali, BBI sio solution ya nchi hii.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Ima Juma.